Wakazi wa kaunti ya Machakos wameelezea hisia tofauti kuhusu ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti tatu za Machakos, Kitui na Makueni inayopaniwa kuanzia tarehe 6 na 7 wiki ijayo.
Tunatarajia Mheshimiwa Rais akikuja Ukambani mostly aguzie Thwake Dam iishe, haijawahi isha. Imekaa sana matarajio yetu. Kitu ingine ni hospitali zetu kama Machakos level 5 haina madawa, ongelee kitu kama hiyo. Mabarabara pia ni mbovu, teknolojia mabarabara zikuwe mzuri.
Wakazi hao wakitarajia kuwa ziara hii itachangia kwa pakubwa maendeleo ya eneo la Ukambani, wakimtaka Rais kuzindua miradi tofauti itakayoboresha maisha ya wakazi wa kaunti hizo.
Tunatarajia rais akikuja Ukambani, tunaelewa kuna magavana watatu, tuko na Ngilu, tuko na Mutua, tuko na Kivutha. Maybe hao watu wameshamueleza mashida ambayo Ukambani tunayapata. Kwanza tuna shida ya hii Thwake Dam, hatuelewi anakuja kufungua hiyo ama anakuja kuona vile inaendelea. Tunatarajia atakuja kuhimiza ama kukaza kama haija fika kiwango ya kumalizika, tuone kama contractor ataharakisha hii mpango wa nini kwa.
Aidha, wamemtaka Rais kuendeleza maendeleo kote nchini pasi na kutumia siasa kama kigezo na kuwa sehemu zote za Kenya zinahitaji maendeleo.
Kama mkaaji wa kaunti ya Machakos na pia kuzaliwa ni Makueni, kuna kitu moja mimi naona si nzuri. Inakuwa kwamba wale ambao wana support the government of the day, maendeleo inapelekwa huko. Lakini tukija kwa ulipaji wa kodi, kila mwananchi wa Kenya analipa kodi, na haipasi kuwa kwamba wale ambao wanaonekana wanaunga mkono rais ambaye aliye mamlakani ama chama ambacho kinatawala ndiko maendeleo inapelekwa. Na je, na wale ambao hawatapata hiyo nafasi ya kumkaribia rais itakuwaje? Kwa hivyo aje Ukambani, ni rais wa nchi na ana uhuru wa kwenda mahali popote, lakini maendeleo haipasi kuwa ni wale ambao wanaonekana wanaunga mkono chama ambacho kinatawala ama rais aliye mamlakani.
Faith Ndeto, Undugu TV.